Karibu tena katika podi ya Yusuf Juma, na kama kawaida nina mwenzangu hapa mtoto Sape.
Naitwa Mtala the Voice.
Hebu niambie kitu kwa Kifaransa tena.
Nasikia Monsieur Sape.
Monsieur Sape. What is that?
Yani tuseme je suis le Sape.
Wewe ni Sape. Tell me something that sounds like my language.
Tu es meilleur, le meilleur.
Okay, inakaa kama mundu yemere, yaani mtu amesimama.
Yani the major yani.
Oh, lakini inakaa kama mtu amesimama. Hiyo ndio kwa lugha yangu tunasemanga rehana navyo. Yaani wachana nayo.
Nakwambia, nasikia leo, yani hii topic ya leo unajua ni babu kubwa sana.
Mutala.
Inaongelea tu kuhusu yani kukuwa na hela, kukuwa na hela utapata kila kitu unataka. Na tena unajua watoto, unajua mtu ukiwa na hela watoto wanaanza kuongea vitu ambavyo unajua unafaa kama tuseme kama ma side chick hivi nini nini. Ukienda kwa sponsor kumaanisha yule mtu ako na hela. Nakwambia kama una hela hii Kenya unaweza umia.
Una shida. You are telling me ati ulipata kuinfiltrate kundi moja la Girls Club, eh? Umeangalia wanasema nini huko?
Huko ni moto. Hata kabla tuende huko mimi nataka kusema tu manze, jaribu bana ukuwe na pesa.
Wametupangia. Jaribu
Unajua ukikosa pesa hata kwa family gathering umekaa hivi watu wanaulizwa utakunywa soda gani, utakunywa gani, wewe unasikia tu pap stoni pap.
Secret.
Unataka ikuchome ushikwe na ulcers ama kansa ukufe.
Ushikwe na ulcers, ukufe haraka. So pesa lazima mtu ukuwe nazo.
Akwambia ukuwe nayo. So tumekuwa tu katika chambuzi zetu hapa, tumeingia katika girls group fulani hivi, tumeingia spying kabisa, tunataka kujua
Mambo Hawa watoto lazima tuwafanyie spying. Kuna vile wanatupangia.
sasa unajua kwa wanaume bana hii si nzuri.
Wanapanga mazuri kweli hawa. Wanaume si nzuri, eh?
Bwana unatumaliza.
Wanatumaliza. Wanaume, hii nao itakuwa yenu na itabidi mfunue masikio sana na msikie kwa makini.
So
Apparently kinachopangwa na wanadada huku nje. Hapana. So Mutala umejigonga kwa kitu. What are they planning?
Sasa unajua kama Alibaba pale umekaa hivi vizuri, ubaradhuli, mnajiamini na misent yako. Kitu cha kwanza kama sponsor, watoto wanasema kwamba wanaambiana wenyewe kwa wenyewe, wanasema usikuwe na feelings kwa sponsor.
Wanashauriana kuhusu jinsi ya kudeal na sponsor. Na sponsor ni boy child.
Sasa kama wewe ni
Unajua sisi lazima tutetee boy child. Sponsor wameanza kuconspire. Hii ndio inaitwa conspiracy. Wanasemaje sasa?
hakuna feelings kwa sponsor.
Sasa wanasema
Yake kuja kisha kuchubua.
story kuisha.
Kwisha wewe. Hakuna maneno yako tena atakufurahisha.
So wanawashauri wale ma side chicks wasiwe na feelings na sponsor.
Ma side chick nini Cha pili, kila mwanaume ako na sauti. Lakini pesa hiyo volume.
Pesa ni value. Hivyo ndio wanajichocha.
Nakwambia pesa, unajua pesa ni kila kitu bana.
Hawa wanawake watatufanya mambo.
Pesa ni kila kitu, acha nikwambie.
Sasa hivi jamani, wanawashauri wanawake wapende pesa zaidi bana.
Sasa tu lakini pesa tu hata si nini, pesa nani nzuri. Hapo hata mi naunga mkono.
Unawaunga mkono.
Unajua ukikosa pesa, hata tuseme tu angalia watu wenye wanakuja mjini, mtu anakuambia, "Nilikuja Nairobi nikapotea." Hakuna siku utaisikia mtu ako na pesa tena nilipotea Nairobi.
Hawezi kupotea, ana pesa zake.
Hautasikia. Lakini hakuna pesa zake. Ukikuwa na pesa huwezi potea.
Utapotea.
Lakini ukikosa, lakini nilifika Ambassador, nikastukia nikaenda njio, kumbe nimefika Gikomba.
Utapotea.
Kumbe
Amefika huko chini.
mtu wa pesa utasikia tu, you know my Uber delayed, vitu kama hivyo.
Na kupatia ma excuses zile za kibabibabi.
Vitu kama hivyo za kibabi babi, ama sijui alichelewa kalala, flight kamwacha.
Oh my God.
Lola.
Yaani matatizo ya kiukubwa.
Si ati unajua tulifika Kangemi hivi, mimi naangalia yule mama alikuwa mbele yangu, kumbe alitoroka na gunia yangu ya mahindi, alishuka nayo hapo Kangemi.
Shida zako umezitoa magharibi huko.
So cha tatu unasema kama kupanui mawazo asikupanue miguu bana.
Wanasema bana, nieleze wanasemaje ati?
Kama kupanui mawazo, yani mtu ambaye labda anakuchanua vitu, yani anaanza kufanya
So wanataka sponsors ambao wanawachanua mawazo.
mawazo. So kwa hivyo huwezi mfanya mnofu.
Ati asikupanue miguu kama hawezi kukupanua mawazo.
Hawezi kupanua mawazo.
Lakini wanawake wana kazi, wamefanya tafiti tafiti hivi. Hawa wanawake siku hizi wana mambo hawa.
Badala kuambia, okay, wanasema hivi tena, unajua kama wewe ni side chick, kama wewe ni side chick, ucheze chini yani kabisa. Ucheze chini kabisa. Usijuane na wife yake yani. Mke wake usijuane.
Tena.
Cheza chini.
Wanawake wanashauriana. Wako wajanja.
Ushauriana. Hey, hii women conference yao bala balaa kabisa.
Yao kali.
Okay, kitu kingine wanasema kwamba Usipigie bwana ya mtu or sponsor kama hajakupigia. Usikuwe mtu desperate yani.
Oh, na nakumbuka pia katika podi nyingine ulishaituambia hivi. Kwa hiyo waliongeza tu mambo yako na wakazidisha, wakaunda mwongozo wa resolutions hapa.
Kingine nasema hakuna kula fare more than twice. Lazima ubuild your trust. Unajua ile trust sasa? Ile trust.
So,
Unajua, acha nikwambie kitu kimoja, ni kama like wezi wezi tu humu mjini. Like mtu anakuja tu like anakuja anakuambia wezi ambao wanakuiba kabisa. Unajua mtu atakuja siku moja anakuambia, niekee hizi 200. Niekee hizi 200, anakuja tena kesho niekee hizi 300.
500, anazidisha.
Alafu anakuja anakuambia, nipee shilingi 400 fulani hapo hivyo. Alafu anakuja tena anakurudishia immediately, unafurahi. Sasa siku ile hata kuchukua kama milioni 1 amepotea.
Moja ndio utalia sasa. Oh, kumbe amekudanganya hivi, anajenga imani, matumaini, yani ile trust anaibuild.
Strategy.
So sasa ndio wanawake wanasema ati kama we ni mpango wa kando usikule fare zaidi ya mara mbili.
Anajua yani, Mara mbili.
Oh, sasa ndio utengeze ile imani alafu trust.
Ile imani sasa, trust ina grow vizuri. Alafu baadaye unamcharaza.
Alafu siku moja ukitoka, mama yo, hapo kuna kazi hapa.
Mzee anapata pressure, anameza matembe, anakufa, wala mrithi.
Wanawake watatumaliza.
Hakuna kuinvite mwanaume kwako.
Hakuna kumuinvite kwako. Hawataki kuinvite wanaume.
Unajua masponsor mara nyingi unajua wana pressure. Unaweza mpatia matumbuizo hivi vizuri mtoto pressure ikapanda akakufia kwako, utasema nini?
Ah. Hiyo ndio sababu.
Nakwambia. Nakwambia pagumu, nakwambia.
Mungu anawaona hawa wanawake katika Girls Club, Mungu anawaona. Hizi ndio shauri mnazotoa huko.
Girls Club yenyewe watoto wanaogopa sana humu mjini.
Mimi nimewaogopa sana.
Wanasema tena hakuna kufanya wife duties. Unajua kama wewe ni girlfriend, ukienda wewe chukua tu remote pale na pillow, alafu wekelea miguu kwa meza, usijaribu kutoa hata sahani kwa hiyo nyumba.
Oh my. Bwana sema hivyo. Kila mtu afanye kazi yake.
Kila mtu afanye kazi yake. Yeye amejileta, yeye ni chipsi chombeza, kwa hivyo
Basi hapo. Mboga. Fanya tena kazi huko. So kazi yake kubwa anaijua yeye.
Anajua ni mijeledi tu ya Golgotha, akishamaliza ashaondoka.
Sasa hizi kazi nyingine mwachie mkewe tu. Ndio amaliza, ndio kumsalaba.
Kumsalaba karibu na Golgotha. Usiwache vitu zako kwa boyfriend, labda mko wengi na usimize mwenzako.
Aha.
Wanajua kuna kwako, labda unajua sasa wewe ndio main chef. Kuna department tofauti tofauti. Wengi wanafanywa mlo. Mapishi tofauti, wakati tofauti.
Sasa ti dem asiache nguo zake kwa boyfriend. Eti wako wengi.
Ndio watu walacha lili bra siku hizi.
Wacha particulars.
Watu wanasema kumbe kwa mwanaume hiyo ni face mask.
Una mark territory. Hakuna hivyo tena.
Sasa usifanye, using'ang'ane.
Usifanye vitu kama hivyo.
If your man cheats on you, kindly support him.
No. What are you saying? At if your man cheats on you, kindly support him. Mutala wanasema hivyo. Hivi bana, mbona naanza kuanza kutishika hivi? Hapa kuna games hapa my friend.
Kitu ambacho mimi naweza unga mkono pale, kingine ambacho amesema kwamba ni never stay in an abusive relationship.
Abusive.
Au labda upande ni sawa, lakini kuna wengine vichwa vigumu.
Sasa nataka
Wengine, vichwa vigumu. Unajua saa zingine mimi saa zingine hata nikipata relationship napata mwanamke ametandika mwanaume, siwezi ingilia, ama mwanaume ametandika mwanamke, na ningependa kusikiza kwanza story iko ilianza vipi.
mwanamke. Lakini Mutala haifai kufika katika hiyo physical.
Nisikize, lakini bado vita si vizuri. Lakini watu kunyoshwa na nyoshwa proper tandikwa.
Wewe kuna nasema kuna njia za kumpiga mwanamke lakini si kutumia makonde.
Napigwa na penzi nyama ya ulimi nini? Usiseme tu pesa. If he
Piga mtu na pesa.
ask you how many ex you have, you have the number is 2. The one you broke up with and the child love period.
Oh my.
Childhood love period.
Bana, mimi unaanza kunitisha. Unajua kuna mwanamke siku moja aliniambia ati alikuwa tu na two lovers peke yake. Ati ex wake na bana, this is actually coming from a real script that has been practiced all along na ABCD.
Washaipitisha hapo pale? Kumbe mtu amejaza kalenda yote ya mwaka jana.
Bana, kila different na ABC.
Kila Friday kuna mchovya asali.
Mhusika mpya.
Always have a backup plan, sio tu kupeana roho 100%.
Oh, sasa wanawashauri wale ma side chicks, usije pale umeinvest kwa jamaa hivi. Wewe kumbuka wamewambia pale ati do not have feelings for for the sponsor.
Mikaro yako yote.
So hakuna feeling. So yeah, this is like a business transaction nafikiri.
Yaani nakwambia siku hizi unajua like unajua kama kitambo pale nilikuwa nasikia wazee wetu, unajua mtu akipata break up anakaa muda sana kabla apate mpenzi mwingine.
Mpenzi sasa
Siku hizi leo jioni ashafanya kitoweo. Nakwambia.
Kumbe alikuwa kuna backup.
Nakwambia na backup.
Hili ni basi wanaume pia mkuwe na backup. Hivi kishafika when women are now coming up with backups, my friend.
Hawatuiti backup.
Ni kubaya sana kazi.
Fungua different departments, ministries.
Stores inaitoka branches. Nasikia Kakamega branch. Tuko ready.
Unajua kama mwanabiashara, unajua hakikisha kwamba biashara zako umezidisperse shares in different organizations.
Ndio pakitokea bas.
Ndio moja ikitokea crisis kama ya corona, unapata kuna backup moja, sio businesses collapse yote.
Iko karibu hapa. Sio zati umeinvest huko mbali Mandera.
Wanasema fungua bank account mbili, ile unaweka 10K every month, weka ATM ushago kwenyu kabisa, ufiche kwa ndani kabisa. Kisha ile unaweka 100 monthly, mpe hadi PIN number ya tabrag everywhere, hadi kwa mafriends wake anasema kwamba na family anasema kwamba yuko faithful kabisa. Hivyo ndivyo mama amenunua maploti huko nyuma.
Oh my.
Nakwambia hivyo ndio plan.
Ngoja bana. Bana unajua mimi hivi ndo mchezo tunachezewa hivi jamani.
Unafurahi, unasema
Nimepatiwa pin na kila kitu.
kwanza
Kumbe hakuna pesa huko bana.
mko la ile itwaje ile account ya pamoja, joint account, yaani ka 500 unaweka 10,000.
Joint. Alala. Kumbe mtoto wa kiume umechezewa shere hivi. Kuna akaunti nyingine anatiwa 10,000 kila mwezi.
Sasa wewe yako vilaliwa.
Maskini mimi nimeanza pesa zangu jamani, naanza kuziweka mshwari mimi. Wanasema nini kingine ati?
Anasema man is never stolen, he chooses where he wants to be.
Aha.
Hey, mwanaume haibwi, mwenyewe anachagua tu, anasema mimi nataka hivi.
Anataka wapi?
Kama anachagua menu ya leo ni hivi, nitakula biriani, nitakula biriani, nitakula pilau.
Ataka mboga na maharage. Basi mwenyewe.
Atasema kama ndondo nyie kuleni wenyewe. Anasema hivi tena, wanasema hivi, our Girls Club wanasema hivi, if a man takes you somewhere romantic, remember you've never been there before.
Hapa ni mchezo.
Mchezo.
Hapa ni game kubwa hii.
Mchezo. Unajua watoto wametembea kila pahali.
Wametembezwa na kila watu
Unajua mwanaume mwenyewe, wanaume unajua ni watu wana support nini mama ntilie sana vibanda.
kabisa, hawapendi kwenda kusafiri safiri huku ati.
Hivi departments za vibanda vijana wanajua sana, wanaume wanajua sana vichochoro sana.
Wanajua vichochoro.
Lakini hizi hoteli unajua sente vibogoyo mfuko.
Lakini maeneo ya burudani
Sasa kisha changa changa wanapeleka, unajua alikuwa huko.
hakuna, huwezi kwenda. Ala la kupeleka huko. Kumbe mtoto alikuwa huko, hata amelala huko wiki nzima, mtoto amejua paka swimming pool iko wapi.
Ndio manake wanasema ukiwa mwanamke vitu kama za ceiling board hizi mwachie mwenyewe achague, amekuwa pengi.
Anajua kuchagua, anajua zuri. Mama yangu.
Wengine wanasema kwamba if you're caught cheating, rule number 1, deny. Rule number 2, deny it my sister. Rule number 3, continue denying. Rule number 4, refer to rules number 1, 2 and 3 above.
Yaani hizi sheria wanawake wamejitungia, wanazifuata hivi.
Yaani nakwambia wala
Jamani maskini wanaume tunaenda wapi hivi? Mpaka wenyewe wanasema sisi wanaume si ndo tunajua kwamba if you are caught cheating you deny, you deny, you deny. Sasa wao wamechukua huu msemo ndio wanaotumia.
Wanajua vizuri. Ya mwisho wanasema kwamba be wise and prayerful. Muombe Mwenyezi Mungu rabuka rabbil alamina.
Na kuna moja ile umeiacha.
Usishikwe wapi?
Mimi niliona bana, wewe kuna zile umeruka.
Wanasema nini?
Kuna moja niliona na nimeisikia jamaa akisema kuhusu ya mwanamke ati kama umeshindwa mtoto ni wa nani.
Sijaruka chochote.
Anasema ati wamesema ati kama mtoto anazaliwa na hujui mtoto ni wa nani, mtoto ni wa yule sponsor ambaye ni tajiri, alafu yule sponsor ambaye ni handsome ndio mnaenda naye shopping, alafu sponsor maskini atapatia mtoto mapenzi.
Yaani yeye anajua kutegemea.
Umeiacha hiyo bana. Hiyo ndio imenitisha sana bana. Mimi nakwambia kutoka hapo mtu akisema na mtoto wangu ndiye hapo
Nakwambia watoto mjini, nakwambia mji una wenyewe.
Una wenyewe.
Watoto wanatuonyesha mambo.
Kuna kazi hayo.
Na mjue huku tu imekuwa mjini sasa, imekuwa mambo ya relationship imekuwa tu ni sharing and forwarding. Unajua clearing na forward, ushachapa una forward kwingine.
Unakwenda tena
Ni vijana unajua siku hizi unajua kikosana na demu hivi kidogo. Buda, huyo demu mwanzo mimi siwezi rudi huko tena. Kama unataka hii kitu kugonga, wewe chukua tu.
We gonga amekuachia.
Unajua hiyo ni heartbreak iligongwa hapo smart sana.
Imefika kweli.
Na ni vitu tu ambavyo vinaendelea, na si eti tunaongea sijui vitu ambavyo sijui kutoka Ugiriki ama tunaongea Kigiriama ama kitu gani Kitiriki.
Ni fiction ama nini? Ama kitiriki. Vitu viko. Watu wa Girls Club wamenishtua Mutala. Yaani mimi nakwambia, yani anyway ni vizuri kulipata mdakuzi wako huko ndani anakupatia siri. Endelea kuchunguza vitu wanavyofanya huko wakijaribu kupanga njama dhidi ya Boychild.
Na pia sisi we will counter by coming up with our own rules and procedures of operation. Kumbuka kwamba podi hizi zinapatikana kila siku katika mitandao yetu ya kijamii, Yusuf Juma Kenya katika YouTube na Facebook, na pia
Mtaalam Kosia The Voice pale YouTube, Mtaalam Kosia The Voice pale Instagram, Mtaalam Kosia The Voice pale Facebook and at Mtaalam Kosia pale Twitter, naitwa Mtala The Voice.
Kila siku pia kuna podi hizi katika chapa na maandishi kwenye tovuti ya radiojambo.co.ke. Mimi ni Yusuf Juma.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Juma.